Kama tu wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi ambapo tunakuwa tunazi upload. Mwandaji wa makala hii ni mimi Noel Lucas, nikwambia tu karibu ungane nami. Sasa hii leo ndugu watazamaji wetu, leo tumekuandalia matumizi ya mmea wa Ndulele au Mtulatula. Hivyo ndugu watazamaji wetu, matumizi haya ya mmea huu wa Mtulatula yanaweza yakafanyika kwa namna mbalimbali kulingana na tatizo unalotaka kutibu. Hapa ni baadhi ya njia ama matumizi ya mmea huu wa Mtulatula. Namba 1, mmea huu una uwezo wa kuutumia ama ukanywa kama chai, kwa Kiingereza tunasema infusion. Chukua majani ya Mtulatula. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni wewe kuweza kuyachemsha kwa maji. Weka majani kwenye maji, hivyo unatakiwa ufanye zoezi hili la kuchemsha kwa muda wa dakika 5 mpaka 10 ili yaweze kutoa virutubisho vyake. Hivyo baada ya mchakato huo unaweza ukatumia kinywaji hiki ukanywa mara moja mpaka mara mbili kwa siku. Hali hii itaweza kusaidia katika kutuliza homa, pia hata kutuliza maumivu ya kichwa, hata pia maumivu ya tumbo. Matumizi ya mafuta ya Mtulatula ama Ndulele. Majani ya Mtulatula ama Ndulele yanaweza yakasagwa, pia hata yanaweza yakachanganywa katika mafuta kama vile mafuta ya mzeituni. Mafuta haya yanaweza kutumika kupaka katika ngozi ili kuweza kusaidia katika kupunguza mabaka, pia hata madoadoa ambayo yanakuwa yanajitokeza katika ngozi. Hata pia ni msaada mkubwa sana katika kupunguza maumivu ya viungo. Katika kutibu maumivu ya tumbo, majani ya Mtulatula yanaweza yakasagwa. Hata pia unaweza ukaamua ukachemsha na kuliwa kama dawa ya kupunguza maumivu ya tumbo na matatizo ya mmeng'enyo wa chakula. Pika majani na maji, kisha mchanganyiko huo unatakiwa unywe kabla ya kulala au kabla ya kula. Itaweza kuwa msaada mkubwa sana kwako wewe ambaye unakuwa unapitia na maumivu ya tumbo mara kwa mara. Kuyatumia kwa ajili ya kuoga. Unaweza ukapika majani haya ya Mtulatula ama Ndulele na ukachemsha majani yake kwenye maji. Hivyo baada ya zoezi hilo una uwezo wa kuyatumia maji hayo kwa kuoga ili kuweza kukusaidia katika kuweza kupunguza homa, pia hata maumivu mbalimbali ya mwili. Kutumia kwa inhalation ama upumuaji ama kwa kupumua. Pika majani ya Mtulatula alafu kisha baada ya hapo mvuke wake inatakiwa upumue nao au upumue, ama kwa njia rahisi ili niweze kueleweka, mvuke wake inatakiwa ujifukize. Kutumia majani ya Mtulatula kuweza kupaka katika ngozi. Hivyo paka majani ya Mtulatula katika ngozi. Hii ni faida kubwa sana katika kuweza kulinda afya yako ya ngozi. Pia Mtulatula katika kutibu maumivu ya kichwa, unachotakiwa kukifanya ni kuchemsha majani ya Mtulatula ama Ndulele, kisha baada ya kuyachemsha unatakiwa kuyatumia kwa kuyanywa. Hivyo unaweza ukanywa asubuhi, pia unaweza ukayatumia hata jioni au kabla ya kula. Kwa wale wenye matatizo ya shinikizo la damu, mmea huu wa Ndulele uko kwa ajili ya kuweza kuwasaidia, kwani unapokuwa unatumia mmea huu ama unapokuwa unatumia majani haya ya mmea huu wa Ndulele, hakikisha unayachemsha. Kwa baada ya kumaliza kuyachemsha, hakikisha yale maji yake unayanywa mara kwa mara. Hivyo kwa kufanya hivyo itaweza kukusaidia katika kuweza kupunguza shinikizo lako la damu. Hivyo ndugu watazamaji wetu, kitu cha msingi sana katika maisha ya tiba ni muhimu sana kuwa makini pindi ambapo unakuwa unatumia dawa mbalimbali, hususa dawa hii. Ni muhimu kuwa na umakini pindi ambapo Unakuwa unahusisha matumizi. Hivyo pia ni muhimu kuzingatia ushauri wa mtaalamu wa afya kabla ya kuanza kutumia mmea huu ama tiba ya mmea huu kwa madhumuni ya kuweza kujenga afya iliyo imara. Pia ndugu watazamaji wetu, niendelee kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa mbele katika kufungua video zetu pindi ambapo tunakuwa tunazi-upload. Hivyo ikumbukwe pia swala la ujenzi wa afya ni jukumu letu sote. Kwa hiyo pindi ambapo inakuwa unahitaji ushauri wowote ule wa kiafya, usisite pia kunitafuta kwa namba zangu hizo. Asanteni.